Tukio hilo lilitokea majira ya saa 4 asubuhi katika Mahakama Kuu ya mjini Dodoma mara baada ya Ali Nuru na mahabusu wenzake kufikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kusomewa kesi zao. Ndipo alipofanya kitendo hicho na kusababisha shughuli za mahakama kusimama kwa muda. Ali Nuru maarufu kwa jina la Mwasa hakuishia kujipaka kinyesi, bali pia alienda katika mlingoti wa bendera ya taifa na kuifungua na kusababisha bendera hiyo kudondoka, huku jeshi la polisi wakijitahidi kumwagia maji ili aache kufanya hivyo.
Sasa kwa nini ulikuwa unashusha bendera?
Bendera si ya Tanzania, na mimi si Mtanzania, kwani mimi Mrundi?
Na baada ya kujisalimisha alipelekwa kituo cha polisi kufanyiwa usafi na kurejeshwa mahakamani hapo kujibu tuhuma za kufanya fujo na uharibifu wa mali za mahakama. Hata hivyo, Ali alizungumzia kilichomsibu.
Mbona unafanya fujo?
Nimekaa sana jela. Jela tatizo kukaa jela.
Ndio sababu
Mwaka mmoja.
Ndomba mdogo, ndomba ndugu yangu, ndomba mwaka ndugu yangu, mwaka mdogo ndomba. Haya, jambazi jambazi. Nimekaa kituoni sina hata hili wala lile. Unyang'anyi kutumia silaha. Unyang'anyi kutumia silaha Ijumaa yanabadilika, mauaji. Mauaji jela. Mwezi wa ngapi huu tunakwenda?
Sasa haya maswali ungeyafanyia polisi sio hapa.
Sasa ningefanyia hivi vipi tena?
Kabla hujaletwa hapa.
Na hapa nimekuja kila nikija tu kwa rasio, kila nikija kwa rasio.
Pamoja na kutenda makosa hayo yote mahakamani, mtuhumiwa huyo alikana mashtaka yote mbele ya hakimu mkazi Adrian Kilimi na kesi yake imeahirishwa hadi itakapotajwa tena hapo kesho. Kutoka Dodoma na Kibonzo cha leo, mimi ni Victoria Patrick.